Bibi yako amenituma. Yeye ana mwaka wangapi?
50.
Zaidi ya 50. Na tunaomba ufuate maadili ya familia. Umetoka kwenye dini, endelea na dini. Sawa. Marafiki hepukana nao. Wengi zaidi wanamtamani mumeo. Marafiki hao hawajapenda wewe leo kuwepo hapa.
Waambie. Waambie.
Upo. Siku hizi mambo ya mjini, chumba kimoja, sebule ndio hiyo hiyo. Sio shoga hodi ndani. Shoga hodi ndio kuna ile kukaribisha, lakini hodi, je, umekuja na ujio gani? Akija na umbea, bwana, saizi ndio saa za kumwandalia my husband.
Mahanjumati.
Na mashallah wangu mdogo mwanangu, kupika nimekufundisha, labda ukahurunde tu. Kupika unajua. Leo hii umekabidhiwa mumeo hana kitambi. Naomba ndani ya miezi miwili mitatu watu wamshangae.
Wewe. Shikilia.
Sina mengi, ni hayo.
Makofi na vigelegele studio. Hebu mpe raha huyo. Woo! Harusi na wale wapambe teremka chini. Twende. Woo! Wewe. Hebu chezeni naye kidogo. Woo! Asante sana. Asante sana. Shikilia studio. Tujipange hapa. Sele njoo huku. Sasa jamani, niseme nisiseme? Jana niliwakuta Singidani mnafanya mazoezi, mkatuambia leo mna shughuli hapa. Karibu nicheze kwa hito wageni waalikwa. Asante sana. Kweli mazoezi nimeyaona. Asante studio.
Tuachane
Asante sana. Makofi kwao. Huyu shikilia.
na raha tuzile.
Shikilia. Asante sana basi wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sasa ni kipindi cha mkono wa pongezi au zawadi.
Mapenzi ya kweli bali ndo unanipa wewe. Sijaona kama wewe kote nilikopita mie, yeah.
Hapo hapo.
Mimi is taking me far
Shikilia. Shikilia. Meza hii kwa ajili ya kupokea vifurushi.
Naomba aje asimame hapa. Ila MC wako wa usiku wa leo anasema hivi, ni marufuku kuwakumbatia maharusi. Wapungie mkono, wape mkono. Utaweka zawadi yako hapa. Hapo chacha. Mambo ya segere. Hapo chacha. Hiyo ndio ilikuwa familia ya bwana harusi. Sasa studio, naomba niletee familia. Shikilia studio. Niletee familia ya bibi harusi. Familia ya bibi harusi naomba msimame. Sema. Hapo chacha. Twende. Shikilia. Wewe. Hiyo ndio familia ya bibi harusi bwana. Shikilia studio. Shikilia, karibu msemaji wa familia.
Asalamu alaikum. Msinichoke. Sisi kama familia tumependa kumzawadia mtoto wetu kwa sababu kwetu tumekulia maziwa na hatutaki mkwe wetu apate shida. Siku hizi kuna vidonda vya tumbo, anatoka shuti amekaukiwa, la kwanza mwanangu akute maziwa anyakuru gohanya maya.
Wewe. Maziwa. Fresh. Ha? Hey, hey.
Kwa hiyo tumemzawadia mtoto wetu ng'ombe wa maziwa.
Makofi na vigelegele kwa familia.
Muda wowote, wakati wowote, mkiwa tayari mna zizi, karibuni kuja kuchukua ng'ombe wenu. Tunashukuru.
Studio, twende kazi. Hiyo ndio familia ya bibi harusi bwana. Asante basi waliko tuokoe muda. Woo! Nyama ya kuku. Woo! Hey. Woo! Mwambie. Ah. Oh. We. Ah. Ekotite. Ekotite. Ekotite.
Asante sana, shikilia. Nimesema marufuku kumkumbatia bwana harusi wala bibi harusi. Nitawapiga faini.
Na sitaki moyo kupenda tena, mwili umekufa ganzi, maumivu mwili mzima, moyo unauliza nafsi, kumbuka yale ya nyuma, niliteseka na penzi langu.
Mpe mkono, mpe mkono mama.
Mama, mama, masikini moyo wangu mimi, sasa ni nani anayejua thamani, ajue mimi ni nani, ili sizitamani. Sasa ni nani atakayejua thamani, ajue mimi ni nani, ili sizitamani.
Shikilia. Mama mlezi karibu.
Asalamu alaikum. Mimi sina mengi ya kusema, nawapenda sana watoto wangu wawili hawa. Hasa nampenda sana Msafiri, mtoto wangu mzuri, ana mapenzi na mimi.
Safi sana.
Naahidi kumpa mbuzi wa supu katika siku 7 zote.
Makofi na vigelegele kwa mama mlezi.
Sina mengi ya kusema, asanteni.
Asante sana. Makofi. Shikilia. Asante sana. Nimeambiwa familia bado wana zawadi. Naomba waje haraka tuokoe muda, familia bwana harusi.
Kupenda tena, mwili umekufa ganzi, maumivu mwili mzima, moyo unauliza nafsi, kumbuka yale ya nyuma, niliteseka na penzi langu. Mama, mama, masikini moyo wangu mimi, sasa ni nani anayejua thamani? Sasa ni nani atakayejua thamani, ajue mimi nilopata tamlinda kama mboni ya macho yangu.
Sema. Twende. Pandisha. Wewe. Asante sana, asante sana. Pelekeni mama. Asante, asante, pelekeni mama kapo.
Namshukuru mama mlezi aliyotulelea mtoto wetu. Mwenyezi Mungu amzidishie. Mimi sina la kusema, nilikuwa namshukuru tu mama mlezi.
Asante sana. Baba Abdul na mkewe naomba waje. Baba Abdul na mkewe. Twende. Shikilia. Shikilia. Sasa niombe. Naomba sasa huyo Baba Abdul na mkewe, naomba wale wote ambao wanataka kumtunza. Nasikia baadaye nitawaambia na sifa nyingi. Hapo. Sema. Shikilia. Mama mlezi njoo. Njoo tuambie sifa za Baba Abdul na Mama Abdul.
Sifa za Baba Abduli ni mlezi wa vijana wa Sabibo Garage.
Makofi na vigelegele kwao. Ndio maana anenepi.
Na anapenda kuongoza vijana wote wa mtaa wa Majengo.
Wewe.
Ndio maana tumempongeza na akawaozesha wengi, mmojawapo pia Msafiri.
Makofi na vigelegele kwa Baba Abdul na Mama Abdul.
Nashukuru sana. Naomba mje, anasema mfahamu Baba Abduli aseme leo.
Mupo?
Na wengine wamekaa huku nyuma, kina Msekwa, kina nani wako huku, kina Jafari.
Studio. Wape.
Abdul, hebu simama. Hebu msimamishe mkeo tuone ile siku ile. Wewe. Hebu kama Mama Abdul. Unaonyanyua utafikiria polisi bwana. Hebu mnyenyue kwa mahaba yale bwana. Angalia mtoto kifaa, mtoto ana umbo la English figure. Wewe, studio, hebu mpe raha bwana hiyo. Mpe raha. Wewe. Haya, mshike twende. Piga shughuli yake. Uongo kweli? Sasa wana timu kubwa sana. Sasa niombe nao waje. Ni zamu ya wale wapiga picha.
Kundi lote hili hapa wapiga picha maarufu mjini Singida.
Wewe. Singapore.
Yaani hapo unavyoona cheki washikaji wako vizuri kifani.
Longa longa.
Sasa hapa tuna zawadi moja kwa ajili ya mpiga picha mwenzetu. Jamaa huyu bwana ni editor. Sawa eh? Kuna maeditor na majamaa zake nini namna gani? Kwa ujumla ndo mmoja wa maeditor hapa Singida.
Sema.
Anaitwa Bwana Msafiri. Sawa bwana. Sasa sisi kama wapiga picha tuna zawadi. Yaani muhimu kwa ajili ya jamaa yetu.
Sema.
Naona bwana. Ili akakae honeymoon na shemeji.
Wewe.
Sio anze oh, washikaji nitumieni buku.
Anaenda Moroko nini?
Anatakiwa ni tutakachompatia akitumie vizuri ndani ya mwezi mzima ndo tuonane sisi na yeye.
Kwa yule mfalme. Sio kesho tu namuona barabarani.
Nikimkuta mwanangu namrudisha ndani. Baada ya kusema hayo, sisi wapiga picha tumemwandalia zawadi jamaa yetu. Hivyo naomba nimkabidhi. Kwa kweli siwezi kumkabidhi Msafiri au bwana harusi, nitamkabidhi bibi harusi, alafu ndo atamkabidhi bwana harusi.
Eh bwana. Sema.
DJ akati naenda kukabidhi zawadi hii, niwekee kitu.
Hebu mpe.
Niwekee kitu nimwage.
Ubuyu.
Twende.
Vigelegele. Wewe. Bado. Wewe. Wewe. Wewe shikilia. Shikilia.
Yaani yale maneno uliyosikia ametoa usia baba ni kweli. Sio akipiga picha tunakaza mpaka saa 8 usiku.
Alfajiri.
Alfajiri. Jamaa akija muda huo, wamkaribishe. Tukachoka kasimama mpaka mgongo unachoka. Sawa shemeji yetu. Naomba nikukabidhi zawadi hii afu umkabidhi bwana mkubwa. Karibu sana.
Makofi na vigelegele kwa wapiga picha wetu hao. Hawa mjini Singapore.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Shikilia. Shikilia. Hawa ni wenzetu, kaeni. Wapo hapa mjini Singida. Sasa niwalete wale waliotoka nje ya mkoa wetu na wenyewe. Shikilia, shikilia. Karibu. Tuokoe muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hassan Rajab Kiingizo, nimetoka Arusha. Msafiri ni ndugu yangu, rafiki yangu, pamoja na kwamba nipo Arusha, lakini tunafanya kazi nyingi sana mimi na yeye. Nilichomwandalia Msafiri, nimemwandalia mashine ya HP PC kwa ajili ya kazi zake,
Makofi na vigelegele kwao. Kamati ijiandae, kamati mjiandae.
lakini vile vile na machache ambayo nataka nimwambie Msafiri na shemeji yangu. Kanuni jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, sote ni wendawazimu, sote ni vichaa. Kuna wakati mwanadamu anaweza akasafiri, kuna wakati mwanadamu anaweza akakasirika kwa muda, anaweza akatoka Msafiri asubuhi, shemeji yangu, mmeongea vizuri, mmefurahi, mmetabasamu, lakini ndio hali ya wanadamu kawaida katika maisha.
Asilimia ngapi?
Ndivyo wanadamu jinsi tulivyo. Kwa hiyo tuvumiliane katika maisha ya ndoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Makofi na vigelegele kwa wenzetu. Twende kazi. Kamati, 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 kamati. Kamati, kamati, kamati. Kamati, kamati, kamati. Inua mkono. Inua mkono. Sema. Sema. Wewe. Sema. Jipange nyuma yake, jipange nyuma yake. Haya, kamati mpate picha na maharusi. Asante sana studio. Asante, shikilia. Basi wageni waalikwa, bibi ni polisi. Ndio maana alichaguliwa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba uje useme mawili, mtuambie vipi, halafu nitambulishie kamati yako. Naona kamati yako sio kubwa sana kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu. Twende kazi. Twende kazi studio. Tenda kucheza wewe tialiba. Ndio maana alichaguliwa kuwa kamanda. Shikilia studio.
Assalamu alaikum. Kabla ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kamati hii kufanikisha sherehe hii. Naomba kuwatambulisha kamati iliyo mbele yenu. Naomba kumtambulisha mwenyekiti wa kamati, anyoshe mkono hapo alipo. Kamati ya chakula.
Shikilia studio. Asante sana.
Pia kuna kamati ya mapambo iliyosimamia hapa, mwenyekiti anyoshe mkono.
Safi sana. Kumbe umependeza.
Pia kuna kamati ya usafiri ambayo mwenyekiti wake yuko nyuma huko, kapiga koti kubwa aliyoagiza leo.
Anasema wote mtarudi leo nyumbani, mtasafirishwa. Punga mkono. Safi sana mwenyekiti wa usafiri. Asante.
Pia napenda kutambulisha mwenyekiti wa kamati ya chakula ambayo baada ya muda takula tasaza.
Takula mpaka mtasaza.
Naomba dada yetu, hebu nyosha mkono wa kuone.
Makofi kwake. Mama, chakula chetu unavalia jezi ya Jangwani.
Pia naomba kutambulisha mwenyekiti wa itifaki ambaye alikuwa anacheza pande zote, Selemani, anyoshe mkono.
Safi sana.
Pia tuko na mweka hazina wetu ambaye yuko hapa, hawezi kunyosha mkono.
Asante sana. Yule kule mlangoni. Baba Abduli yule.
Pia tulikuwa na katibu wa itifaki ambaye aliweza kuratibu shughuli zote hizi hapa.
Jina kubwa.
Naomba katibu anyoshe mkono hapo alipo.
Safi sana katibu.
Pia kuna wajumbe wa kamati mbalimbali ambao siyataja, wanyoshe mkono pale alipo.
Safi sana.
Mimi niliokuwa mbele yenu ni mwenyekiti wa kamati hii ya kuweza kufanikisha sherehe hii. Kwa jumla, kamati imepanga kutoa zawadi mojawapo ambayo ni kitendea kazi. Kwa vile bwana harusi mnamwona mbele yenu hapa ni mtaalamu wa mambo ya picha na kila kitu, na bila kompyuta hawezi kufanya kazi.